Tafadhali ni furaha yangu kuwaleteeni Reverend Ken Abraham Wamae kutuletea neno la Mungu siku hii ya leo. Tumpe Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni nyingi, kwamba siku ya leo imekupendeza Bwana utuletee mtumishi wako hivi leo aweze kutuhudumia asimamapo kwenye mimbari hii. Bwana umtumie, Bwana utupe utulivu, Mungu utupe amani na utupe imani ya kuliamini neno lako. Tuhudumie kwa njia kuu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunaweza keti, mtu aseme amen.
Habari zenu? Hamjambo wote? Nifanyie hivi mkono. Amen, amen. Nashukuru Bwana. Asante askofu. Tangulie kunena machache. Nina pale maili 7 na Full Gospel kama vile mchungaji amesema. Mke wangu ametuma salamu nyingi pamoja na kanisa. Tulisoma ibada ya kwanza, huwa inaanza saa 12, na wametuma salamu nyingi, mzipokee. Amen. Jambo la pili, pengine unaona mchungaji ni kama amechoka, ni kweli. Kwa hivyo mimi hapa Bishop nimekuja tu kutoka safari na Bwana atanitia nguvu nikiwa hapa. Amen. Asante. Huyu mchungaji tulijuana naye kitambo, sikuwa nimeoa. Nakumbuka ujumbe alipohubiri pale daraja, akihubiri habari ya vijana jinsi wanaweza kusimama katika imani. Bwana wetu asifiwe. Na hiyo habari imenitunza mpaka leo, mpaka nikafanya harusi na nina watoto 4. Sasa mimi ni mkubwa, mimi ni mzee. Msichana wangu ako college kule Nairobi, na nashukuru Bwana. Amen. Unajua sijawahi ingia hapa tena. Sasa nashindwa nitaanzia wapi, lakini nitaanzia hapa hapa. Naona tu nianzie hapa hapa. Bwana asifiwe. Ya, nimebarikiwa sana tangu nilipoingia. Mchungaji ameniita hapa kwa muda mrefu sana, na tunapanga na kosa kuja na kuwa na shughuli, lakini leo Bwana amenipatia kibali. Naenda kuzungumza habari ya a delayed promise. Yaani ahadi ambayo imekawia na madhara ya ahadi inapokawia. Maana sisi zote tu watoto wa ahadi, tunaamini katika ahadi za Mungu, lakini mara nyingine ahadi inapokawia inaweza kuleta madhara katika maisha yetu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tunaanza na hiyo pace, lakini nafikiri utanielewa, utaanza kunishika. Kuna watu ambao hawajaamini kwamba nitaleta kitu, lakini mtaamini ninapoendelea. Bwana wetu asifiwe. Amen. Aha, nimesema nazungumza habari ya a delayed promise. Katika Genesis chapter 26, chapter 12 from verse 2, ikiwa kuna mtu anaweza kunisomea itakuwa ni vizuri, tusisome kwa lugha mbili, lakini tupunguze muda. Nimeambiwa nitaenda kwa wakati. Chapter 20, chapter 12, 2. Now, hapa kuna makubaliano ya Ibrahimu. Yes, Ibrahimu na Mungu. Sura ya 12 kuanzia 1.
Tusome.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mahali patakatifu pa Shekemu mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Amen. Praise the Lord. Tunamwona Ibrahimu hapa akianza safari yake na Mungu, na Mungu mwenyewe anaweka ahadi na Ibrahimu, lakini haikuwa ya kwamba itatimia kama Ibrahimu hangelitoka. Kile kinafanya ahadi ya Mungu itimie ni wakati ambapo Ibrahimu ametoka katika nchi yao. Na maandiko inasema Mungu akasema, Ibrahimu, nitakubariki na wewe utakuwa taifa kubwa. Utakuwa taifa kubwa. Sema amen. Na wote atakaye kubariki nitambariki, na yeyote atakaye kulaani wewe mimi nitamlaani. Na maandiko inasema Ibrahimu akaondoka akaenda. Kile kinashangaza moyo wangu ni kwamba Mungu hakumwambia aende wapi, lakini alimwambia toka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na yeye akatii sauti ya Mungu akaondoka akaenda. Anapofika nchi ya Kanani, Mungu anamwambia hivi, mimi nitawapatia uzao wako nchi hii. Bwana asifiwe. Saa hiyo Ibrahimu hana mtoto, yeye ni mzee wa miaka 75, na Mungu anasema nitakupatia watoto wako uzao shamba hili ama hii sehemu ya nchi. Amen. Haikufika hapo tu. Ibrahimu aliishi muda mrefu kabla Isaka hajazaliwa. Na maandiko inasema ya kwamba katika mwendo wake wa kuishi na kutembea na Mungu, Sara aliona ya kwamba ile ahadi Mungu alikuwa amesema haitawahi kutimia. Na hiyo anasema, ukisoma hiyo sura zingine zinazofuata, inasema ya kwamba Sara akamwambia mumewe, kwa sababu inaonekana haiwezekani, chukua Sarai akuzalie mtoto akurithi. Bado ahadi ya Mungu imesimama, kwa sababu neno la Mungu linasema, Mungu akisema amesema, na hawezi kuikataa ama kuipinga lile ama kuacha kutenda kile amesema atatenda. Na maandiko inaonyesha kwamba Sarai alipomshauri Ibrahimu, nilikuwa nasoma nikakuta Mungu anamwambia, sikiliza huyo mama anavyokuambia, sikiliza yeye anavyokuambia. Baadaye Aliposikiliza mkewe, alimchukua Sarai akazaa na yeye mtoto ambaye anaitwa Ishmaeli. Na walipozaa Ishmaeli, hiyo haikuwa kwa ahadi ya Mungu, ilikuwa ni mke wake amemwambia wazae mtoto atakayewarithi. Bwana asifiwe. Baada ya Ishmaeli kuzaliwa, uzao fulani ukaanza ambao si Mungu alikuwa amesema atauanzisha. Haleluya. Uzao ukaanza ambao si Mungu alikuwa amesema uzao huo uanze ama ukuweko. Umeanza kwa sababu ya maneno ya Sarai. Aha, Bwana wetu asifiwe. Umeanza kwa sababu ya maneno ya nani? Ya Sarai. Na uzao huo ukaweko, mtoto akazaliwa Ishmaeli, na mtoto huyo akakuwa mkubwa. Ikafika wakati Mungu ile ahadi aliyosema, maana yeye si muongo, ikatimia. Isaka akazaliwa. Isaka alipozaliwa, yeye ndiye mwana wa Ibrahimu wa ahadi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alipokuweko sasa kwamba Isaka yuko, mtoto ambaye ni Sara mwenyewe amezaa, kukatokea ugomvi katikati ya hawa wamama. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba ikaonekana hawawezi kukaa pamoja, lakini uzao huu ulianzishwa na nani? Ulianzishwa na Sara. Yeye mwenyewe ndiye alisema mume wake achukue huyu mama ambaye ni Hagai azae na yeye. Lakini sasa ameanza kuona hatari ya huyu kijana kwamba kumezaliwa mtoto ambaye ni mtoto wa ahadi katika nyumba yake. Na ninasoma maandiko inasema ya kwamba ikawa ya kwamba lazima amfukuze Ishmaeli. Asante kwa kunifuata. Sema amen. Bwana wetu asifiwe. Ishmaeli alipoondoka na mama yake, ukweli ni kwamba ilifika mahali mama yake akawa jangwani na akaona kabisa mtoto huyo atakufa na kwamba yeye hawezi taka kuona akifa. Biblia inasema Mungu akashuka akasikia kilio cha Hagai, akambariki huyu mtoto Ishmaeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo hii nataka kusema hayo mataifa mawili yaliyokuweko, moja ambayo ni Mungu amesema atambariki Ibrahimu, na moja ambaye sio Mungu amesema, ni mke wake amesema apate. Bwana wetu asifiwe. Ni nini kinatokea baadaye? Mungu alisimama kwenye ahadi yake, na kwa sababu ya Mungu kutembea ama Ibrahimu kutembea na Mungu, maandiko inaonyesha kwamba alipotoka Mungu alimhesabia haki Ibrahimu kwa kuamini Mungu kwamba ana mpango mzuri juu yake, licha hajui anampeleka wapi. Alipoanza kutembea alisikia Mungu ya kwamba amesema niende na nitaenda, na akatoka. Na maandiko inasema kwa kumwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki. Bwana wetu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunakiamini Mungu katika ahadi zake. Yawezekana ya kwamba ni mambo mazito ambayo unafikiri kwamba na hili litawezekanaje, lakini kwa sababu ya kuamini kwenye ahadi za Mungu unaondoka na unafanya kile Mungu amesema. Sema amen. Una take risk hata ya kutoka mahali ulipokuwa, kuwa mahali ambapo ulikuwa unaacha, unaenda ukimwamini Mungu. Na maandiko inasema Mungu akamhesabia haki. Wakati mwingine tunahesabiwa haki kwa sababu pia ya kumwamini Mungu hata bila kujua ni nini matokeo baadaye, baada ya kutimiza kile Mungu amesema. Sema amen. Paulo amezungumzia habari ya mtu kupata haki ya Mungu Na anasema mtu hupata haki ya Mungu kwa neema ya Mungu. Baada ya kumwamini Kristo tunahesabiwa kuwa wenye haki. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukimwamini Kristo tunahesabiwa mwenye haki. Na hivyo nataka kuzungumza habari ya kwamba wewe umemwamini Mungu katika ahadi yake na kwamba ahadi hii imekawia. Matokeo ya ahadi kukawia yako na madhara yake. Lakini nisikilize, kila ahadi ambayo Mungu ameweka na mtu iko na kitu kinaitwa covenant. Sema amen. Iko na nini? Iko na covenant. Ina mapatano. Na hivyo hata kama imekawia, Mungu anasema mimi huwa silivunji agano langu, nitalitimiza. Na ndiposa Mungu ametimiza ahadi ya Ibrahimu kumpata Isaka ili kwamba agano lake lisimame alivyosema. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninasema hivi mpendwa, wakati tumeamini ahadi ya Mungu, maana tuko kwenye ahadi ya Mungu kwenye agano jipya. Ndiposa tunasemaga agano jipya. Agano hili liko na ahadi nyingi, lina ahadi ya uzima wa milele. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, ya kwamba ahadi hii tunazopoziamini na kuzifuata, hata kama zinakawia, ziko na maagano ya Mungu, hakuna mtu anaweza kuzivunja, lazima zitatimia katika maisha yetu. Haleluya! Hivyo ninataka kusema nini? Hata kama ahadi ya Mungu imekawia na iko katika mpango wa maagano ya Mungu. Maagano ya Mungu ilikuwa kwa Ibrahimu na Mungu ya kwamba nitakufanya taifa kubwa. Sema amen. Nitakufanya taifa kubwa, na kila mtu atakaye kulani nitamlani, na kila mtu atakaye kubariki nitambariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika Zaburi, nisome tu kwa haraka, Zaburi ya 119 mstari wa 82. Huyu ni Daudi. Nazungumza habari ya ahadi iliyokawia. Angalia matokeo ya ahadi iliyokawia. Yawezekana wewe unaamini Mungu kwa mtoto, unaamini Mungu kwa kazi, na kweli ni kwamba Mungu amesema atakubariki, lakini mwishowe kila siku umekaa hapa umeongojea ahadi itimie na hakuna jambo limetendeka. Nataka kukuambia hivi, usipoteze njia yako, maana Mungu bado ni mwaminifu kwa ahadi zake. Yeye atatimiza ahadi yake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, wewe usipoteze njia yako. Bwana bado ni mwaminifu kwa ahadi yake. Sema amen. Now, Biblia inasema namna gani? Nilisema tutasoma kwa njia ya Kiswahili ili tusikawie sana.
Macho yangu yamefifia kwa kuitazamia ahadi yako.
Now, macho yangu yamefifia kwa kuitazamia nini? Ahadi. Mara nyingi tunapoishi katika maisha haya, maana sisi tu watu wa ahadi na tunamwamini Mungu, huwa inafika viwango kama hivi katika maisha. Niliwahi kufika kwenye kiwango kama hiki katika maisha. Nilivunjika moyo katika maisha, maana nilimwamini Mungu katika mambo mengi, lakini yalipokawia moyo wangu ulivunjika. Ingawaje ni Mungu amesema na siwezi kumuuliza jambo, mimi moyo wangu ulikuwa unaumia. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kwenda ibada wafurahi, lakini ndani yao they are asking, where is my God? Where is my God? If it is true God is there, Na kwamba mimi ananijua mimi mtoto wake. Why is this happening to me? Na watu wengi wanajiuliza maswali. Maandiko inasema macho yangu yametazamia ahadi zako, lakini sasa Bwana, macho yangu yameanza kudidimia, maana sioni chochote ambacho umesema kinatendeka kwenye maisha yangu. Na kama imeanza kutendeka kwako, ashukuriwe Mungu, maana umeanza kufika kwenye Kanani yako ambayo ni Mungu amesema ukishafika kwenye Kanani yako huko utakula vitu vyote vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna watu hawajafika kwenye Kanani yao, maana bado wanatarajia, wanangojea, macho yao yanatazamia ahadi ambazo Mungu amesema atazitenda kwenye maisha yao, na hata kama hivyo wanavunjika moyo. Yawezekana mtu akazaa uzao ambao unaweza kumzumbua, maana anaweza kuchukua njia mbadala ya kutafuta zile ahadi Mungu amesema, lakini si hivyo. Bado Mungu ni mwaminifu. Unaweza kusimama kwenye ahadi ya Mungu mpaka itimie kwenye maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtazame mtu na mwambie, ngojea ahadi ya Bwana, maana itatimia kwa wakati wake. Sema amen. Mimi nimezaliwa kwa nyumba ya mchungaji. Nilipitia shida nyingi sana. Nimekaa Nairobi mahali kwingi sana. Na nilikuwa ninaomba nikimwambia Mungu itatimiaje? Samahani kwa kurudia hii. Mchungaji tulipokuwa na yeye aliniambia, Ken, mimi naona umeitwa na Mungu. Na sasa si tunaweza kukupatia. Alinipatia, aliniambia mpaka kanisa ile atanipatia. Lakini bado moyo wangu nilikuwa nasikia ni kama ijafikia wakati, na hii ahadi ambao nangojea kwa Mungu haijafika wakati wake wa kutimia. Na nilizunguka sana. Hatimaye nikarudi kwa Full Gospel Church. Sikuchukua mchungaji immediately. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Nikapelekwa kanisa moja na askofu wangu ambalo wengine walikuwa wanapiga darama na wengine ni sadaka wanatoa waende nyumbani. Ikawa ngumu sana kwangu, maana niliambiwa ikiwa Mungu amekuita na thibitisha kwamba Mungu, nataka tuthibitishe kwa hii kwamba Bwana amekuita kwa kazi. Nasema hivi, ni kweli nilikuwa nahubiri, nikitoka pale watu wanakaa chini kudiscuss kile nimehubiri. Baadaye wanatuma mtu ananiambia, hiyo maneno umehubiri ni ya kupewa. Hiyo maneno umehubiri ni udaku umepata kwa wamama fulani hapa. Ninasikia na kweli, Mungu uko wapi? Hii watu wamejua hata nimeomba. Hawa watu wanajua hata nimefunga kwa sababu ya hii ibada. Lakini mwishowe hawa kwa hili kanisa kulikuweko na mama aliyeishi kule, alihitaji kufukuzwa kwa muda mwingi na alikataa, na alisema mkinifukuza hapa kanisa hili litaisha. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nimepelekwa huko, nikasimama siku ya Jumapili nikasema, Mungu ananiambia hivi, siku ya Jumamosi ijayo. Bwana asifiwe. Siku ya Jumamosi ijayo. Sijui nilikuwa naongea kwa nifikirie ni mawazo yangu, kumbe sio mimi. Nikazungumza siku ya Jumamosi ijayo kuna mtu atakuwa wazimu, lakini mimi sijui ni nani. Lakini Mungu amesema kuna mtu atakuwa wazimu, na hii mambo yamekuwa hapa, Mungu atayamaliza. Na baada ya kusema mambo hayo, tukarudi nyumbani. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kufikia Jumamosi, amen, Bwana asifiwe. Habari ilikuwa imejaribu kumalizwa na bishop, ilikuwa imejaribu kumalizwa na watu mpaka inakuwa na shida. Mungu alimaliza na dakika chache sana.
Mtu fulani akatoa nguo, watu wakasema, kai, hii ni maneno ambayo tuliambiwa kule. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Namuona mtu mmoja akikuja kanisani, sitaki kutaja jina lake, lakini nataka kusema hivi, akakuja asubuhi Jumapili, akanikuta kanisani nikiomba. Kaniambia, wacha maombi kwanza, wacha maombi. Nikamuuliza iko nini? Pastor, ile maneno umesema, nimekuja kusema uniombee, maana ni mimi sasa nitakuwa wazimu. Kamwambia basi nieleze ni nini? Akaniambia habari zake zote. Nikamwambia habari hizi unaweza kudhibitisha? Ndio, hata kwa mzee wa kanisa. Nikamwita mzee wa kanisa ambaye alienda nyumbani kwa Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi na maandiko, na ikawa ya kwamba alisema habari zote. Nikaita mzee wake, akasema hivyo hivyo. Ilikuwa ni mambo tu ya kuwa na marafiki kanisani. Akasema ni hivyo, imekuwa hivyo. Na mimi nimekuja kusema haya mambo yote yamekuweko, ingawaje bishop amejaribu kumaliza, mimi nataka kusema imekuwa hivyo, na Mungu ninaomba anisamehe na ili nikuwe mtu wa Mungu mzuri. Sema amen. Watu waliokuwa wamesema ni kutumwa nimetumwa ama ni kujifanya najifanya, wakaanza kusema ya kwamba na wewe ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna watu waamini kwamba wewe umeitwa, maana kuna kitu hakijafanyika kwenye maisha yako. Kuna ahadi ambazo Mungu amesema atazitenda kwenye maisha yako, na hivyo bado wako na mashaka kama wewe mama umeokoka ama kama umeitwa na Mungu. Very soon watu wanaenda kujua kwamba wewe si kujifanya, wewe unajifanya, wewe umeitwa na Mungu, na kwamba ahadi zake zimeanza kutimia kwenye maisha yako. Sema amen. Bwana wetu asifiwe. Wakati ambapo mtu amengojea ahadi ya Mungu itimie, Mungu amesema atatupigania kwa maadui zetu. Lakini leo ninafika kwenye barabara, mtu ananitukana na Mungu amuulizi kitu. Sikusema hata kama hajamuuliza kitu, mimi sio mtu wa Mungu. Kesho atathibitisha kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Atathibitisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Uliziongoja ahadi za Bwana kwa uchungu, na macho yako yalionekana kwamba yameanza kupotea, maana hayajui yanatazamia nini katika maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, hata kama ahadi imekawia, bado yeye aliyeahidi yu hai na ataitimiza katika maisha yako. Haijalishi itachukua miaka mingapi. Sema amen. Kuna watu walifanya ndoa kwa kanisa letu wawili, siwezi kuficha, anaitwa John na Muthoni. Wakakaa miaka 5 hakuna mtoto anapatikana. Hey. Na unajua kila mwaka kuna zile zinaitwa expectation. Bwana asifiwe. Na hata akifika kanisani, wamama wengine si kwamba wanamwambia ako smart, wanaangalia ni nini kinaendelea kwa mwili yake. Wanamwangalia Kumbe wanaangalia, je, amebarikiwa? Je, yeye ni mjamzito? Kwa miaka nyingi. Mpaka mama moja akamuuliza, sasa akasema wacha tu nikuulize, nini mbaya? Ni mwaka wa 5, what is happening? Bwana asifiwe. Akasema hivi, bado namngoja Bwana, bado namngoja Bwana. Hey, haleluya! Mungoje Bwana hata wakati haujui ni nini kitatokea. Ngojea Bwana katika ahadi zake, hata kama imekawia. Sikusema haitatendeka. Na mwaka huo huo wa 5, ilikuwa ni Jumapili. Ni Jumapili tu ya kawaida. Akawa amekuja na wameketi vile wameketi pale, kama hawa mama wazuri wamekaa hapa mbele. Bwana asifiwe. Na huyu mama, kuna mama mwingine kama vile Bishop amesema, watoto wakizaliwa wameongeza idadi ya kanisa.
Nikasema kuna mama alikuwa amekuja na mtoto na amekuja naye na amekaa kiti ya mbele, amengojea nimbariki, nimuweke wakifu. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa neno ya hekima ya Mungu nikasema hivi, maana huyo mama alikuwa anaangalia huyu mtoto hivi, sababu yeye amekaa miaka 5 hana mtoto, na huyu amepata mtoto wa kwanza, wa pili, huyu ni wa tatu, tunataka kuombea tena. Kwa hivyo alikuwa anaongea, hata kama haniambii, hata kama hasemi, moyo wake unasononeka. Anasema ni nini mimi nilikosea Mungu? Macho yangu yamezidi kungojea. Where is my God? Na mwishowe nini kilitokea? Nikamwambia huyo mama, patia huyo mtoto huyu. Nikamwambia we, patia huyo mtoto. Maana alimwangalia sana. Akamchukua. Bwana asifiwe. Kwa hekima tu ya Mungu nikamwambia patia bwana yako. Bibi bwana yako alikuwa ameketi mbali kama vile watu wengine hapa tumekaa mbali mbali na wake zetu. Akatembea na mtoto akaenda akampelekea. Bwana asifiwe. Sasa mzee yake anashindwa, hii ni sarakasi gani tena tunamfanyisha kanisani? Ana mtoto. Namba 2, huyu mtoto anaambiwa ashike si wake. Aliona ni kama kumeharibika kitu, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kumbe alipomshika huyo mtoto, Bwana asifiwe, mwezi huyo huo akawa mjamzito. Sema amen. Bwana asifiwe. Akawa mjamzito na akamzaa kijana. Mwaka huo unaofuata akazaa mtoto kijana. Bwana wetu asifiwe. Hasa alikuwa anasema hivi, nilimgoja Bwana kwa zaburi, kama Daudi anavyosema, nalimgoja Bwana kwa zaburi. Haleluya. Ni Zaburi ya 41 inasema namna gani? Aha.
Verse
Let me confirm there. Nalimgoja Bwana kwa zaburi, naye akasikia kilio changu. Inakuwa Psalms.
akanipandisha toka shimo la uharibifu.
Yes.
40.
Yeah, ni 40 verse 1.
40 verse 1.
Yes.
Nalimgoja Bwana kwa saburi,
Ikiwa kuna wakati ambapo mtu anafaa kumgoja Bwana, ni wakati amemngojea Bwana kwa ahadi ambazo anazitumainia kwenye maisha yake. Kunahitajika zaburi, kunahitajika uvumilivu, kunahitajika kuamini katika neno la Mungu, kunahitajika kumgoja Bwana pasipo kusitasita, pasipo kuyumbayumba. Daudi anasema nalimgoja Bwana kwa zaburi, naye
akaniinamia, akakisikia kilio changu.
akaniinamia, akasikia kilio changu. Sema amen. Pale chini inazungumza, inasema sasa nimewekwa wimbo wa sifa katika kinywa changu. Kuna wakati wa kuimba nyimbo za sifa.
Amen.
Yawezekana kwamba unaweza kulia, yawezekana kwamba unaweza kuteseka leo, lakini kuna wakati wa kuimba nyimbo za sifa, kwa sababu ahadi ya Bwana imetimia kwenye maisha yako, kwa sababu ahadi ya Bwana imefikia wakati wa kutimia katika maisha yako. Ninaomba mchana wa leo, ikiwa kuna mtu amemgoja Bwana kwa lolote, sema amen. Yawezekana unangojea kwenda ng'ambo, yawezekana unangojea kazi, pesa za aina fulani kufanya kazi yako, na umekuwa unashindwa. Kwa nini mambo yako hayafaulu? Mngoje Bwana kwa saburi, mngoje Bwana kwa saburi. Angalia mwenzako, mwambie mngoje Bwana kwa saburi. Atasikia kilio chako na yeye atajibu maombi yako, na wale waliokuchekelea watasema umebarikiwa ni kweli, watasema umeinuliwa ni kweli. Haleluya, Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Unajua, siku moja Mtu mmoja alikuja kwetu. Ninapofikiria haya huwa mimi machozi yangu yananitoka. Na alipokuja kwetu ni watu matajiri. Baba wetu alikuwa ni mchungaji na ametulea kwa maisha. Nyakati zile makanisa hayakuwa na uwezo, hayakuwa yamejua mambo mengi. Sisi tuliishi kwa maisha magumu. Na kwa sababu huyu mzee alikuja kwetu, na wakati huo mimi nami nimeanza kujiandama, nimeanza kuandama moyo wangu ni wapi Mungu anataka nimtumikie. Kumbe nami nimeanza kuingia kwa laini ya baba yangu. Akaanza kuniona kwa makrusedi, akaanza kuniona wapi nikihubiri, na siku moja akatokea akasema hivi. Mimi nilikuwa na ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Richard wakati huo, na akasema hivi, umechagua kuteseka kama baba yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe kuna siku gari kama hii itasimama kwenu? Wewe kuna gari kama hii itasimama kwenu? Ni kweli alikuwa amekuja na gari baridi. Wale wanasemanga gari baridi. Kwa nini mnajiweka kwa ujinga hii ya kusema nyinyi mtakuwa mapastors? Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alisikia. Na nikaomba Mungu nikasema, Mungu, siku moja utupe nafasi kabla baba yangu hajaenda mbinguni. Mungu utupe gari. Sema amen. Bwana utupe gari ili mtu huyu asione kana kwamba zile ahadi Mungu amesema kwetu haziwezi kutimia. Mungu amesema atatubariki na vitu vizuri. Mojawapo ni magari, mojawapo ni mashamba, mojawapo ni maplot. Hata kama unakaa kwa land, elewa hivi, siku moja utanunua plot yako. Mungu aliyeahidi, yeye ni mwaminifu kwamba vitu vyote vizuri ni vyetu tukimtumikia na kumfuata kwa moyo wa udhabiti. Sema amina. Na siku moja ninapofika kanisani, maana sana nimekuwa full time pastor, nimeanza kuhubiri, nimeenda kule, nimepelekwa huko, nimepelekwa kule kwingine. Mwishowe nilipofika kanisa moja ambao sasa ni maili 7 mahali ya hudumu. Bwana wetu asifiwe. Nilikuwa nahubiri na baiskeli. Nilienda mbali sana. Na jioni mke wangu ananiuliza, na kesho utaenda ibada? Namwambia nitaenda, kwa sababu kile kilicho ndani yangu ni mwito ambao Bwana ameweka ndani yangu. Hata kama umeumia kiasi hii, mimi nitaenda tu. Nitaenda. Nimepewa makanisa matatu kuyahudumia. Na mimi nilikuwa nahakikisha kila ushirika, kila Jumapili niko ninapanga mikutano, ninafanya kila kitu. Siku moja mzee mmoja akasema, alisimama mbele ya madhabahu kama haya, akasema, nimesema hivi, tunanunulia gari, tunanunulia mchungaji gari. Bwana asifiwe. Nikasikia kama ni ndoto. Na watu wakaanza mikakati, wakapanga, wakapanga, wakapanga. Sema amen. Bwana asifiwe. Ahadi ya gari ikaingia kwetu. Unajua siku moja Mungu akanisaidia, nikaenda mpaka kwake na gari. Nikidrive, nikaenda mpaka kwake kwa huyo mzee. Nikaingia. Unajua vile alisema? Oh, kai wamenyire gũtwarithia ngari. Kai wamenyire gũtwarithia ngari. Ngĩmwĩra nilijua siku hizi. Akauliza swali ya pili. Ĩno nĩ yaku kana? Ngĩmwĩra ĩno nĩ yakwa. Akiuga tigĩra hau. Kuma ũmũthĩ ndikaria ũhoro wa hunjia.
Bwana asifiwe. Samahani sana. Ninasema hivi, wakati ambapo alisema maneno haya, nilienda nikapeleka gari kwake. Na akaniuliza, hii gari ni yako? Nikamwambia, ni yangu. Nasema kutoka leo sitaongea mambo ya wachungaji, kwa sababu kumbe Mungu huwa anaweza kutimiza ahadi zake kwa maisha yao. Nisikilize mtu wa Mungu, hata kama macho yako yameanza kuona marundurundu, ni kama hakuna matumaini tena, bado ahadi ya Mungu imesimama. Zaburi ya 119 mstari wa 50 inasema hivi. Hey, Bwana asifiwe. Kwamba ni kwa ahadi ya Bwana. Kile kinanitia nguvu ni ahadi za Bwana. Na hata kama nimevunjika moyo, kuna ahadi imesimama kwa ajili yangu. There is a promise behind me that is saying, I am blessed. I am blessed. I am blessed. Mwambie mwenzako kuna ahadi nyuma yako inasema wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Haleluya. Ninaomba moyo wako uishwe leo, upate nguvu leo, hata kama ulikuwa umepoteza matumaini. Watu wanatoa fungu zao za kumi, wanajitoa kwa nyumba ya Bwana na wanangojea ahadi za Mungu na inakawia. Nataka kusema usiache kutoa, usiache kufanya kazi yako uliyokuwa unafanya, usiache kutumika, usiache kuwa kwenye praise. Sikiliza mtu wa Mungu, hata kama haijatimia, very soon at the appointed time something that is going to take place in the name of Jesus. Hallelujah. Mwambie mwenzako kuna kitu kitafanyika. Hata kama haijafanyika, itafanyika. Praise the Lord. Hallelujah. Nisikiliza mtu wa Mungu. Hebu tusome neno hilo. Linasema hivi, ninamaliza.
Bwana, hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu.
We, sema nina, hata kama uko na tabu. Sasa wacha hii iwe faraja kwako. Sema amen. We unataabika, unauliza nimeteseka, nimejitolea, nimefanya kazi ya Mungu, nothing is happening. Daudi alikuwa amefika kiwango kama hicho, lakini maandiko inasema hii ndiyo faraja yangu. Sema amen.
Amen.
Ya kwamba
Ahadi yako imenihuisha.
ahadi yako imeniuisha mimi. Ahadi za Mungu naziuishe moyo wako leo. Hata kama ulionekana unadidimia, umeacha kulegea katika mambo yako unayoyafanya, inuka sasa, maana bado kuna ahadi ya Mungu imesimama kwa sababu yako na itatimia. Jina la Bwana lipewe sifa. Itimie kwa maisha yako.
Amen.
Jitie nguvu katika Bwana. Ahadi ya Mungu imesimama. Bado ahadi ya Mungu imesimama. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo faraja yetu. Ahadi ya Bwana imesimama. Sema amen. Utakapofika mwisho wako mpaka watu wakuulize what is wrong with you, kuwa na maneno haya, ahadi ya Bwana imesimama. Sema amen. Ahadi ya Bwana imesimama. Bwana asifiwe. Hata kama inawezekana kuonekana ni kana kwamba tumechoka, hatutamaliza kujenga kanisa, ukweli ni kwamba ahadi ya Bwana imesimama na lazima kanisa litajengwa na mwishowe litaonekana. Wanaosema hamtamaliza watashangaa siku moja wakiona kanisa limejengwa na limefika wakati wa kuingiwa ndani. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ng'ang'ana, wewe endelea kuamini, wewe endelea kujitolea. Ahadi ya Bwana imesimama. Ahadi ya Bwana imesimama. Bwana wetu asifiwe. Unashindwa ni nini utafanya sasa? Watu wengine huacha hata huduma walizo nazo, wanasema kwa sababu nimemngoja Bwana na hatokei, Nitaacha. Nasema usiache. Ahadi ya Bwana bado imesimama. Hili ndilo neno langu mchana wa leo. Wakati ambapo mambo ahadi ya Mungu imekawia kutimia, kumbuka hivi, hata kama imeendelea kukawia, imesimama, imesimama na itakuja kutimia. Sema amen. Haleluya. Hata kama imekawia itatimia. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Haya, najua Bwana atatenda. Oh, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atasimama kwa miguu yako. Wewe, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda.